Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya waonya wanaoleta taharuki, Bashungwa watoa hofu wananchi kuhusu uchaguzi, awataka kuwa huru kushiriki, amani italindwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Alipinga uteuzi CCM abwagwa mahakamani, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa asema teknolojia mpya si tishio mali fursa, habari katika ukurasa wa pili. Biteko ataka watumishi kwa mfano wa matumizi ya nishati safi, habari katika ukurasa wa 3. Msajili kuamua leo sakata la urais la Mpina, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mkurugenzi Kigoma jela miaka 22 kwa ufisadi, habari katika ukurasa wa 7. Wagombea ubunge uwakilishi hadharani leo, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika uhamiaji yaja na kampeni mjue jirani yako kudhibiti uhalifu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akimjulia hali naibu katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar na mjumbe wa kamati kuu halmashauri kuu ya CCM Taifa Abdalla Juma Sadala Mabodi aliyelazwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa mkoani Dodoma jana. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni POLEPOLE awaibua NIDA INEC, ni kuhusu madai yake kwamba mifumo ya uchaguzi, vitambulisho vya taifa vimeungana na chama tawala. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Kauli ya NIDA, hakuna kitu kama hicho, ni vyema akawaeleza vizuri, labda yeye anajua na kama ameshafanya kazi NIDA, ameeleza Kaji alipoulizwa na Mwananchi kuhusu tuhuma zilizoibuliwa na POLEPOLE kuhusu kuunganishwa kwa mifumo hiyo. Lakini pia ipo nukuu ya Jaji Jacobs Mwambegele, kauli ya INEC, hakuna sisi tume ni uhuru na vitu kama mifumo kuunganisha ni vitu vya siri, ukienda tu kitaalamu unajua ni mfumo gani tuliounganishwa na mtu, mifumo yao haijaunganishwa na chama chochote cha siasa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wadau wataka nishati safi iendane na ubora wa vifaa, habari katika ukurasa wa 3. TPSF yaiuma sikio TRA mbinu za kuongeza mapato, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Korti yaitupa kesi ya Melissa dhidi ya CCM, habari katika ukurasa wa 5. Dodoma, Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dodoma imefuta kesi ya kikatiba ya kupinga uteuzi wa Samia Suluhu Hassan kugombea urais katika uchaguzi mkuu Oktoba 29, 2025. Kiapo hiki kukosa sifa ya kiapo. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 5. Gazeti hili likiandika polisi na utata wa msanii wa Injili kutekwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Vita mpya kumrithi diwani aliyotoweka, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika mbivu mbichi CCM, waliopenya kuachwa ubunge kujulikana, kesi kupinga uteuzi wa Samia yapigwa teke, vyama visivyo na ruzuku vyaliokata, habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3.
Gazeti hili limeandika Mwalimu asema akishinda urais atamsalimia Lissu, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, nukuu yake ikisema, na kwa sababu sina chuki wala ugomvi na mtu na kuonesha thamani ya upendo wangu kwa watu wote, siku nikishinda urais, mtu wa kwanza kwenda kumpa mkono ni Tundu Lissu, na nitakwenda kumwambia kijana wako, nimepambana, nimeshinda, sasa unataka twende vipi? Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Madereva IT mbaroni madai ya kusafirisha abiria bila kuwa na kibali, habari katika ukurasa wa 3. Msajili awaita ACT Wazalendo Monalisa kuhusu sakata la Mpina. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hivyo nimemweleza msajili kuwa kitendo cha katibu mkuu kuzikana kanuni zote hizo, maana yake ni kuwa chama chetu hakina kanuni za uchaguzi. Chaguzi tunazofanya zinajiendesha kiholela na hivyo hatustahili kuendelea kuitwa chama cha siasa. Huyu ni Monalisa Ndala. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. CWT yadai wastaafu ni chanzo cha mgogoro wa habari katika ukurasa wa 4. TRA na sekta binafsi zajadili mbinu kuongeza makusanyo ya kodi, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Melissa akwa kisiki mahakamani. Maombi yake yaliyofungua mahakama kuu dhidi ya bodi ya wadhamini ya Chama cha Mapinduzi na katibu mkuu ya tupo. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Majaliwa atoa neno kukabili changamoto ya ajira Afrika, asema mageuzi ya teknolojia, mabadiliko ya tabia nchi, utandawazi na matumizi ya akili bandia vinahitajika. Eleza Tanzania inavyoanzisha mifumo ya kidijitali kusuluhisha migogoro ya kazi, kuharakisha upatikanaji wa haki. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Jiko la mkaa chanzo vifo vya watoto watatu, habari katika ukurasa wa 5. Hakuna mpinzani wa Rais Samia Mongella, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. TASAC WMU kuimarisha sekta ya usafiri majini, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye limeandika mahakama yatupa kesi ya kupinga uteuzi wa Samia CCM. Ni kesi iliyofunguliwa na kada wa CCM Dr. Melissa akipinga uteuzi wa Samia kwa nia urais. Jopo la wakili wa CCM lawasilisha hoja tatu nzito ikiomba mahakama kufuta kesi hiyo. Majaji watatu wakiongozwa na Jaji Tigana waridhia baada ya kubaini makosa kwenye kiapo cha mlalamikaji, ikiwepo utata wa jina na kukiuka katiba na kanuni za uchaguzi za CCM. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Biteko aipa kongole REA, azitaka taasisi zingine kuiga, aipongeza kukamilisha mradi wa kufikisha umeme vijiji vyote 12,318 na sasa ni zamu ya vitongoji. Aeleza namna REA ilivyobeba kikamilifu ajenda ya nishati safi ya kupikia. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yaeleza hakuna mtoto aliyeacha shule na kubaki nyumbani. Habari katika ukurasa wa 2. Masauni ya koshwa usimamizi wa miradi ya mabadiliko ya tabia nchi kanda ya Ziwa. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Jumamosi ya leo. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Zanzibar Australia kushirikiana na sekta ya utalii. Soraga ahimiza uwepo wa safari za ndege za moja kwa moja. Habari katika ukurasa wa 2. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akimjulia hali katibu mkuu mstaafu wa CCM Zanzibar ambaye kwa sasa ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa Abdallah Juma Abdallah Sadala Mabodi aliyelazwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Waziri aagiza bodi kufuata sheria ya miongozo. Habari katika ukurasa wa 2. Rais wa zamani wa Sri Lanka akamatwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Profesa Kabudi awataka waandishi wa habari kuwa wazalendo. Habari katika ukurasa wa 6. Viwanda suluhisho ajira kwa vijana, Waziri Sharif. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vita tano ngumu Yanga, mastaa presha tupo, kocha funguka kambini. Habari katika ukurasa wa 2. Septemba 16 ni Yanga dhidi ya Simba, uwanja wa Benjamin Mkapa, ngao ya jamii.
10 idadi ya mechi walizokutana ngao tangu 2001, kila mmoja akishinda mara 5. Gazeti hili limeandika MAEMA AHOUA ngoma nzito, Mtunisia afichua kila kitu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Taifa Stars haina deni CHAN 2024. CHAN 2024 leo JUMAMOSI ni Uganda dhidi ya Senegal saa 11 kamili, Mandela Kampala. Gazeti hili limeandika utamu wa Eze ya Arsenal, habari katika ukurasa wa 7. Mechi mbalimbali za EPL leo JUMAMOSI ni Man City dhidi ya Tottenham saa 8:30, Brentford dhidi ya Aston Villa saa 11 kamili jioni, Arsenal dhidi ya Leeds ni saa 1:30 usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tunahuzunika pamoja. Gazeti hili limeandika Simba yamtambulisha rasmi MAEMA, habari katika kurasa za ndani. Yanga hesabu zimetimia msimu mpya, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili linayo ratiba ya CHAN leo JUMAMOSI Agosti 23 ni Uganda dhidi ya Senegal saa 11 kamili jioni, Sudan dhidi ya Algeria saa 2 kamili usiku. Wanyama ayakubali mashindano ya CHAN. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.